Hataki mambo mengi, kile tu shetani anataka ni uhai wako na mwisho wako upotee. Na ndio naona ya kwamba wengi wamependa mlango mpana. Haleluya! Maana mlango mpana, ndugu yangu, dada yangu, mlango mpana, hiyo ndio wengi wamependa, lakini wacha tusikie katika neno la Mungu vile Mungu alinena wakati wa kizazi ambacho kilikuwa duniani baada ya sisi cha wakati wa Nuhu, katika kitabu cha Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 6, mstari wa 1, Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 1. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike waliozaliwa kwao, wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wao wote waliochagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama. Basi siku zake zikakuwa ni miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Hivyo ndivyo Mungu alifanya wakati aliona mwanadamu mambo ambayo anayotenda, na ya kwamba kusudi lake siku zote ni baya katika mawazo yake. Neno linasema ya kwamba Mungu akahuzunika, Bwana akaghairi kwa kumuumba mwanadamu. Na ukiangalia katika Mwanzo 1 kuanzia 3, neno linasema ya kwamba kuanzia 26, neno linasema ya kwamba Mungu alisema ya kwamba wacheni tumuumbe mwanadamu kama sura yetu. Kwa hivyo mwanadamu alikuwa na pendo la Mungu. Lakini ndugu yangu, dada yangu, wakati ambapo mwanadamu aliasi katika kizazi cha kale, wakati wa Nuhu, neno limesema ya kwamba Mungu akaghairi hadi kumuumba mwanadamu, kwa sababu mwanadamu kwa siku zake ni kugeuka. Wanadamu ni kugeuka. Alisahau ni nani aliyemuumba, alisahau ni nani ambaye aliyemwamsha. Ni kama tu siku ya leo kuna wengi, ndugu yangu, dada yangu, waliamuka ili waendelee na dhambi, waliamuka ili waendelee na uasi, ili hali waliamuka na uhai wa mwenyewe, waliamuka na afya ya mwenyewe, waliamuka wakitembea na mwili wa mwenyewe. Hakuna kitu ambacho uliamuka nacho unaweza jitukuza naye useme ni changu. Kama uhai sio wako, kama pumzi unayovuta sio yako, mwili ulio nao sio wako, afya ulio nao nzuri sio yako, ndugu yangu na dada yangu. Hiyo yote ni utajiri wa mwenyewe, na ndio ilifanya Mungu akasirike wakati wa Nuhu hadi akaghairi kumuumba mwanadamu. Alikasirika, alihuzunika kwa sababu mwanadamu ambaye aliyemfinyanga na mikono yake wakati wake alipoanza kuongezeka hapa duniani, kusudi la mawazo yake iliendelea kubadilika, iliendelea kubadilika. Hapo hapo Mungu akawakataa na akasema ya kwamba, na akaambia Nuhu ya kwamba imefika wakati wa kuondoa mwanadamu duniani pamoja na mnyama. Kwa sababu ya nini? Huyu mwanadamu nilimfanya ili anitukuze, lakini amegeuka. Ndugu yangu, dada yangu, kulibaki watu wanane peke yake.
Kulibaki watu wanane peke yake, ili watu wasiendelee kumchezea Mungu, ili watu wasione Mungu kama ni mchezo. Alimaliza kizazi cha Nuhu chote kikaisha, akabakisha watu wanane. Na neno limetuambia ya kwamba wakati ulimwengu uliendelea kuongezeka watu, kwa hivyo watu wa Nuhu kulikuwa na watu wengi sana. Lakini je, ni nini ilifanya hadi Mungu akairi na akasirike na aghadhabike kwa kumuumba mwanadamu? Ni kwa sababu mwanadamu hata wa leo anaendelea kutenda dhambi, anaendelea kufanya makosa, anaendelea kupinga Mungu. Na ndugu yangu, dada yangu, Mungu afurahii wakati ambapo mienendo yako ni ya dhambi, mienendo yako ni ya uasi, mienendo yako hailingani na neno la Mungu. Tunaona ya kwamba Mungu anakasirika. Watu wa Mungu, watu wa mahali hapa, ndugu zangu na dada zangu, sasa tuko muhula wa mwisho. Watu wa kale walimalizwa na maji, lakini huu muhula wa mwisho utakapoisha, sio maji itakayomaliza wapingao, sio maji itakayomaliza wenye dhambi, wale ambao ulimwengu na mbingu zitaisha na walikataa kutubu na kuachana na makosa na dhambi zao. Ndugu yangu, dada yangu, hawatatiwa katika ziwa la maji. Lakini ndugu yangu, katika muhula wa mwisho, wewe unaendelea na dhambi na makosa, muhula huu wa mwisho, ndugu yangu, dada yangu, Yesu Kristo wakati ambapo atakapofunuliwa, wacha nikuambie,